Hapo kesho Wakenya watapata fursa ya kuthibitisha iwapo majina yao yamo katika orodha ya wapigaji kura katika vituo walivyojisajili. Sajili za wapiga kura zitakuwa nje ya vituo hivyo.
We have started distribution of strategic materials to the counties. All the other needed strategic materials will be in the country from the 3rd, that is Wednesday. It is the last bunch of the presidential ballots that are going to arrive in the country.
Hata hivyo, changamoto inayohusu mtandao ipo. Idadi ya vituo vinavyokumbana na changamoto hii imeongezeka kutoka 1111 hadi 1272.
Our KIEMS kit are loaded with two SIM cards, whereby we have the primary SIM and the secondary SIM card, so that if one will not pick the network, the next one will pick.
Hiyo jana, kamishna wa polisi Dominic Kisavi aliwashauri Wakenya kuelekea nyumbani pindi tu wanapokamilisha shughuli ya upigaji kura, ikiwa ni moja ya mikakati ya kuimarisha usalama na kuhakikisha utulivu.
There is training that is going on for the presiding officers and the deputy presiding officers. This training is very key because these are the personnel that we'll have at the polling station.
Katika juhudi za kujumuisha Wakenya wote, tume ya uchaguzi imefanya mafunzo ya wadau katika makundi ya vijana, akina mama na mno wanaoishi na ulemavu.
Tumetrain interpreters wote wa hii nchi ambao wa sign language ambao watakuwa kwenye hiyo application. Tumetafsiri material zote za voter education kwa lugha ya Braille. Kwa hivyo voter education material zote zimebadilishwa kwa lugha ya Braille. Na hata tunavyozungumza pia website yetu tumejaribu iwe disability friendly.
Zimesalia siku 7 kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2022 na wito unaozidi kutolewa ni Wakenya kuzingatia amani. Ben Kerera, K24, Nairobi.